Mambo 7 ambayo yatakusaidia kujifunza zaidi kuhusiana na mtu. Kama ungependa kujifunza zaidi kuhusiana na mtu, amini ya kuwa video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Tafadhali, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kabisa kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu ambayo tunayatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Yafuatayo ni mambo 7 ambayo ungetakiwa kujifunza zaidi kuhusiana na mtu. Namba 1, watu wanaheshimu pesa, sio mtu. Leo hii tunaishi kwenye ulimwengu ambao asilimia kubwa ya watu wanaheshimu pesa, sio mtu. Mtu yupo tayari amfanyie binadamu mwenzake jambo la kikatili kwa sababu ya pesa. Watu wanaheshimu pesa na sio mtu. Ndio maana unaweza ukakuta mtu yupo radhi atoe uhai wa mtu mwingine kwa sababu ya pesa. Hii ni jambo la kwanza ambalo unapaswa ujifunze zaidi kuhusiana na mtu. Watu wanaheshimu pesa na sio mtu. Jambo la pili ambalo ungepaswa ujifunze zaidi kuhusiana na mtu, mtu unayempenda zaidi ndiye ambaye atakuumiza zaidi. Jambo la msingi ambalo unapaswa kulitambua ya kuwa mtu ambaye unampenda zaidi ndiye ambaye atakuumiza zaidi. Huu ni ukweli usiopingika. Mtu ambaye unampenda zaidi na ukampa nafasi zaidi ndiye huyo ambaye atakuumiza zaidi. Lakini jambo la tatu ambalo ungepaswa kujifunza zaidi kuhusiana na mtu, watu hawapendi mawazo au nia nzuri, wanapenda sura nzuri. Tunaishi kwenye dunia ambayo asilimia kubwa ya watu hawapendi mawazo au nia nzuri, ila wanapenda sura nzuri. Jambo la nne ambalo ungepaswa kujifunza zaidi kuhusiana na mtu, nilisoma mahali fulani kwamba mambo mawili hufafanua mtu: uvumilivu wake wakati hana chochote na mtazamo wake wakati ana kila kitu. Jambo la msingi kabisa ambalo litakusaidia kumfafanua mtu ni uvumilivu wake wakati hana chochote kabisa na mtazamo wake wakati ana kila kitu. Hii itakusaidia kumjua zaidi kuhusiana na mtu. Lakini jambo la tano, watu wengi huhukumu na kukosoa maisha wengine kwa sababu hawaridhiki na maisha yao wenyewe. Unaweza ukamkuta mtu anakosoa maisha ya watu wengine kwa sababu mtu huyo ukimwangalia vizuri haridhiki na maisha yake. Lakini jambo la sita ambalo litakusaidia kumjua mtu zaidi, watu watakupenda kwa mambo mengi mazuri unayofanya, lakini watakuchukia kwa kosa moja unalolifanya. Tunaishi kwenye dunia ambayo asilimia kubwa ya watu watakupenda kwa mambo mengi mazuri unayoyafanya, lakini watakuchukia kwa kosa moja unalolifanya. Unapaswa utambue kana kwamba Watu wanaweza wakakupenda kwa mambo mengi sana mazuri unayoyafanya, lakini kosa moja likafuta uzuri wako wote. Jambo la saba ambalo ungepaswa kulifahamu kabisa kuhusiana na mtu, unaweza ukamwelewa mtu pale unapozingatia matendo yake na wala sio maneno yake. Kwa hiyo unaweza ukamwelewa mtu vizuri sana pale unapozingatia matendo yake na wala sio maneno yake. Maneno yanaweza yakakudanganya, lakini matendo yakakupa uhalisia wa mtu. Siku zote jifunze kuangalia sana matendo ya mtu na wala sio maneno yake. Ukiangalia maneno, maneno yanaweza yakakudanganya, lakini matendo ya mtu yatakupa uhalisia sahihi wa huyo mtu. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kushare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Kwa kufanya hivyo, utakuwa mtu wa thamani sana, unaowajali vitu vya watu wengine. Karibu sana na kupenda.